Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, yakiwa ni mahubiri ya mwisho mwaka 2025 tunapokuwa tunaingia mwaka wa 2026. Na hivyo ningependa kunena nawe neno na ambalo najua litakuhimiza, neno na ambalo ninajua litainua imani yako, neno na ambalo najua ya kwamba litakuwezesha na hata kuangalia mbele. Maana la Mungu linatuambia kwamba Daudi akasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia zangu. Na hivyo nimekuja kukupa neno na ambalo litakuongoza kuingia mwaka 2026 kwa ujasiri, kwa imani na zaidi ukiwa umemtegemea na kumtumainia Mungu. Na hivyo ningependa nisome kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 na 23, na Biblia inasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Pia nisome Wafilipi 3 mstari wa 13, ndugu, sidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachumulia yaliyo mbele. Na kisha nimalizie na kusoma Isaya 43 mstari wa 18 hadi 19, na Biblia inasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, ninatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Baba, kanene nasi kupitia hili neno lako, katumia hili neno lako Baba kutupa matumaini, katumia hili neno lako Mungu wetu kuturekebisha, kutupa mwelekeo, kutukemea, Mfalme kutufundisha. Na ili Mungu wetu tunapokamilisha mwaka 2025 kuingia mwaka 2026, Mfalme mkuu na mtakatifu, tukaongozwe na wewe Baba. Baba, tukamulikiwe na wewe, tukaelekezwe na wewe, tukapate maarifa Baba, tukatembee kama wana wa ufalme, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, ikiwa ni Jumatano, na ikiwa ni Jumatano siku ya leo kumekuwa na utofauti. Ndio maana nimekuletea hili neno siku ya leo saa 12 jioni, ikiwa ni takriban tu masaa 6 au saa 6 tuvuke mwaka huu wa 2025 tuingie mwaka 2026. Na ndio maana ujumbe nimeupa kichwa, kumbuka, achilia na fanya upya. Kumbuka, achilia na fanya upya. Na hivyo huu mwaka kuna mengi na ambao Mungu ametutendea, kuna mengi na ambao Mungu ametupitisha. Na hivyo tunapofikia mwisho wa mwaka huu wa 2025 tunasimama sio tu kuhesabu siku, bali kutafakari, kukumbuka, kutafakari na kukumbuka. Mwisho wa mwaka ni wakati wa kiroho wa kujitathmini, kujiangalia, kuangalia ni wapi nilishinda, ni wapi nilifeli, ni wapi sikutembea katika njia za Mungu, ni wapi sikumtii Mungu, ni wapi sikumwamini Mungu. Ni wakati na ambapo tunajiuliza maswali matatu muhimu, maswali na ambayo yatatusaidia na hata tunapoingia 2026 tuingie watu walio na maarifa. Maana la Mungu linatuambia kwamba ni watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na hivyo tunajiuliza haya maswali matatu, tunakumbuka nini? Nini unakumbuka mwaka 2025? Swali la pili, tunapaswa kuachilia nini na ambacho kitu na ambacho tumekuwa tumepitia au tumekifanya mwaka 2025, nini hicho inatupaswa kuachilia? Na jambo la tatu, na tujiulize na tunajiuliza.
Fanyaje upya kwa yale yaliyomo mbele yetu? Maswali matatu: tunakumbuka nini? Tunapaswa kuachilia nini? Na tunajifanyaje upya kwa yale yaliyo mbele yetu? Jambo la kwanza, swali la kwanza, kunakumbuka uaminifu wa Mungu. Mwaka 2025 haupaswi kusahau hili. Mungu alikuongoza tangia Januari hadi sasa hivi. Nimekwambia, nimekuletea hili neno la siku kwa utofauti. Kawaida hili neno ukujieni saa 8:30 alfajiri. Kwa hivyo leo inakuletea saa 12 na nakuja kukukumbusha kwamba mwaka 2025 uko jinsi ulivyo kwa sababu ya uaminifu wa Mungu. Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, tuko Disemba tarehe 31, masaa ni 6 kabla tuingie mwaka 2026. Na hivyo unapaswa kukumbuka uaminifu wa Mungu. Kwa sababu gani? Maana tulisoma Maombolezo 3:22 na 23. Biblia inasema ni kwa ajili, angalia, inasema hivi, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Na hivyo tunapoingia mwaka, tunapotamatisha mwaka 2025, inatupaswa kukumbuka uaminifu wa Mungu. Ni huruma za Mungu na ambazo hazikukoma, zi mpya kila asubuhi. Kila asubuhi ulipoamka na kuelekea katika shughuli za siku, ni Mungu aliyekuhifadhi. Ni uaminifu wa Mungu ulidhihirika katika maisha yako. Safari ulizohusika nazo, biashara ulizojihusisha nazo, shughuli ulizojihusisha nazo, mambo tofauti uliyoyapitia, si eti ni kwa sababu ulikuwa mzuri zaidi, si eti ni kwa sababu ulitia bidii, lakini ni kwa sababu ni kutokana na uaminifu wa Mungu. Huruma zake hazikomi, zi mpya kila asubuhi. Kuna wakati uliamka na ulistahili kuondolewa ulimwenguni, lakini kutokana na huruma za Mungu, Mungu akakuhifadhi, Mungu akakuhurumia, akakuponya, Mungu akakuhurumia, akakufungulia nafasi ya kazi, Mungu akakuhurumia, akakupa hilo na lile alilokupa. Hata wakati ulipokuwa mgonjwa, Mungu akakuhurumia, akakuponya. Wakati au kustahili chochote, Mungu akakuhurumia, akakuponya. Mungu akakuhurumia, akakupa hilo na ambalo haukustahili. Kwa sababu gani? Ni Mungu mwaminifu. Haustahili kusahau uaminifu wa Mungu. Kwa ajili ya fadhili za Bwana hatujaangamizwa. Tunaona mwisho wa mwaka 2025. Kwa hivyo kila mmoja wetu ako na sababu ya kumshukuru Mungu, ako na sababu ya kumtukuza Mungu. Ni kwa sababu si kwa bidii zetu, si eti kana kwamba tuliomba sana, si eti kana kwamba tulikuwa watu wazuri, lakini ni kutokana na uaminifu wa Mungu. Kwa ajili ya fadhili za Bwana hatukuangamizwa mwaka wa 2025. Hata wakati maadui zetu walipotuinukia, bado Mungu alituhifadhi. Wakati ulipoonewa, bado Mungu alikusimamisha. Wakati ulipochukiwa, wakati ulipotengwa, ni mengi uliyapitia. Hata katika ndoa yako ni mengi uliyapitia, katika masomo yako ni mengi uliyapitia, lakini Mungu alikuhifadhi. Maana Biblia inatuambia ni kwa ajili ya fadhili za Bwana hatukuangamizwa. Mwaka huu ulikuwa wa furaha na maumivu, ushindi na hasara, lakini ukweli mmoja unabaki: Mungu alituweka salama. Huenda haujafikia ulipotamani ufike, lakini bado umesimama, na hiyo ni neema ya Mungu. Na hivyo basi, wakati wote angalia Mungu alivyotulinda. Ni kwa sababu ya fadhili za Bwana hatukuangamizwa. Nimekuja kukumbusha uaminifu wa Mungu, haupaswi kusahau hilo. Maana tunapoangalia mambo, usisahau kwamba ni kwa sababu ya uaminifu wa Mungu unapumua. Labda unalalamika au kuwafikia yale uliyafikia, ama ulikuwa umeyapanga. Labda kuna mambo unaangalia unaona hapa sikustahili hivi, lakini siku ya leo nimekuja kukwambia, kumbuka uaminifu wa Mungu. Mungu alikulinda, hata alikuondolea hatari na ambazo wewe haukuziona. Kumbuka ni yapi uliojifunza. Kuna mengi uliyapitia. Biblia inatuambia kwamba tufurahie wakati tunapopitia majaribu mbalimbali, kwa maana yanakuja kutufundisha, yanakuja kuinua imani yetu. Unaweza ukajiuliza, ndiyo sikuwafikia yale nilipanga kuyafikia 2025, lakini katika yale Mungu alinipitisha, nini nilijifunza? Ulijifunza nini kutokana na yale uliyoyapitia? Kwa sababu Mungu alikupitisha na ni kwa sababu ya uaminifu wake. Haupaswi kusahau uaminifu wa Mungu. Kwa ajili ya fadhili za Bwana hatujaangamizwa. Na hivyo nini ulijifunza katika hilo ulilolipitia, hayo machungu uliyoyapitia, hayo mazuri uliyoyapitia, nini ulijifunza? Maana unapumua, maana ungali uko hai, au kuangamizwa unapumua. Kwa hivyo nini ulijifunza katika hayo uliyoyapitia? Angalia, ulifunga ukaomba, unaweza ukakumbuka ni maombi yaliyojibiwa au yale Mungu aliyavusha ama alikuvusha kwa neema, mambo na ambayo hukutarajia. Haya ni mambo hatustahili kuyasahau, maana ni uaminifu wa Mungu tunakumbuka. Angalia, Bwana asingekuwa upande wako, usingekuwa hapa siku ya leo, aungekuwa unanisikiliza, aungekuwa unanitazama. Na hivyo ni vema zaidi kumbuka jinsi Mungu alikulinda. Kumbuka yale mafunzo Mungu alikupa kupitia yale ambayo aliyaruhusu katika maisha yako. Kumbuka maombi uliyoomba yakajibiwa. Mungu yale aliyokuvusha kwa neema yake. Kama Bwana asingekuwa upande wako, usingekuwa hapa leo unanisikiliza. Na hivyo siku ya leo usisahau uaminifu wa Mungu. Ni kwa sababu ya fadhili, ni kwa ajili ya fadhili za Bwana haujaangamizwa. Unaniona, unapumua, licha ya kwamba changamoto zilikuwa, licha ya kwamba ulilia, licha ya kwamba ulipoteza kazi, unastahili au paswi kusahau uaminifu wa Mungu. Jambo lingine la pili ambalo ningependa tuliangalie katika somo letu la leo, achilia yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema hivi katika Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13, anasema hivi: ndugu, sidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachumulia yaliyo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Achilia yaliyopita, wacha kuyashikilia. Nikiyasahau yaliyo nyuma, inakupaswa kuyasahau, maana wakati mwingine ukiyatafakari yatakufanya usahau ukuu wa Mungu, yatakufanya usahau uaminifu wa Mungu, maana utasalia kule nyuma. Kumbe Mungu anataka kutenda jambo jipya. Hatuwezi tukasonga mbele huku tumeshikilia mambo ambayo Mungu anataka tuyaachilie. Mwaka 2025 kuna mambo uliyapitia, Mungu anataka uyaachilie. Kuna majuto uliyapitia, Mungu anataka uyaachilie. Kuna mambo unajutia kwa nini uliyafanya, inapaswa uyaachilie. Kama hukuomba msamaha, omba msamaha, tubu na uyaachilie, uyasahau. Kuna machungu uliyapitia, watu walikuumiza. Mungu anataka uwasamee na uachilie, usahau hayo machungu. Mungu anataka hatia ambayo umekuwa nayo mwaka 2025 uachilie, uyasahau hayo, achilia yaliyopita. Mungu anataka uachilie majuto, hakuna haja ukae pala. Mungu anataka uachilie uchungu, hamna haja ubebe uchungu. Usiruhusu shina la uchungu uingie nalo mwaka 2026. Hatia, usiruhusu guilty kukule. Usiruhusu mambo uliyoyatenda mwaka 2026 ya kubeba uingie na 25 uingie nayo 26. Unaweza ukatubu. Ndio ulitenda yamekuumiza, tubu, ambia Mungu nisamee, nilitenda hili, sikupaswa kutenda hili. Tubu, ambia Mungu akusamee na uyasahau. Hofu, usiingie na hofu. Hofu iliyokukumba, iliyokuzuia. Maana Biblia inatuambia kwamba Mungu ametupa roho wa ujasiri, hajatupa roho wa uoga, na uoga unaambatana na hofu, wasiwasi, mafadhaiko.
Usiruhusu sawa yoyote, achilia. Unapoingia 2026, achilia yaliyopita. Baadhi ya mambo yanapaswa kuishia mwaka huu ili mapya yaanze. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba tumebeba mambo hata ya 2000 tumebeba. Kile tulitendewa 1999 bado tunakumbuka. Kile tulitendewa 06 tunakumbuka. Mungu anataka uyasahau, achilia yaliyopita na uyasahau. Baadhi ya mambo yanapaswa kuishia mwaka huu ili mapya yaanze. Unachokataa kuachilia kitaweka mipaka kwa kile Mungu anataka kufanya baadaye. Na hivyo wakati wote, hebu tazama, angalia nini hicho ambacho umeshikilia, nini hicho ambacho Mungu anataka uachilie, na ili akatende jambo jipya katika maisha yako. Achilia yaliyopita. Paulo anasema vizuri, ninayasahau yaliyo nyuma, na ili niruhusu Mungu atende mapya. 2025 huenda ilienda vile ilienda, maana ulibebana na ya 2024 katika 2025. Usifanye makosa hayo tena, achilia, yaache nyuma, tazama mbele, angalia Mungu akutende upya mwaka 2026. Ninamalizia na hili jambo la tatu, fanya upya imani na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika Isaya 43 mstari wa 19. Isaya anasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, ninatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani, mito ya maji nyikani. Na hivyo unapoingia 2026, Biblia inatuambia fanya upya imani na tumaini. Unaweza ukamwamini Mungu tena, maana anatenda jambo jipya. 2025 inaweza kuwa mambo yalishikamana, usisalie pale. Wewe anza kufanya upya imani na tumaini lako. Mwaka mpya sio kuhusu tarehe mpya, bali ni kuhusu mioyo mipya. Angalia hapo msikilizaji, amini, kuwa na imani kwamba Mungu atakutendea, kuwa na tumaini mpya. Imani yako kwa Mungu, fanya upya imani yako kwa Mungu, mtumainie Mungu upya tena, mwangalie Mungu tena, jitoe katika maombi na neno, kuwa mtu wa kumtii Mungu. Angalia hapa, yaliyopita hayatanitawala. Unaweza ukatangaza pamoja na mimi, yaliyopita hayatanitawala. Mungu anafanya jambo jipya. Kwa sababu gani? Kwa sababu nitafanya upya imani yangu na Mungu, nitasoma neno la Mungu, nitaomba tena, nitamtii Mungu tena. Na hivyo ninatangaza, tunatangaza kwa pamoja, yaliyopita hayatanitawala. Mungu anafanya jambo jipya mwaka wa 2026. Namalizia na kusema hivi kwamba tunapoingia mwaka mpya hatujui yanayokuja, lakini tunamjua anayeshikilia kesho, anayeshikilia mwaka 2026. Na hivyo rehema za Mungu ni mpya kila siku, neema yake inatosha na ahadi zake bado ni za kweli. Na hivyo tunaweza tukafanya upya imani na tumaini letu kwa Mungu, tukamwangalia Mungu anayeshikilia 2026, Mungu na ambaye ametuongoza na ambaye ni kutokana na huruma zake hatukuangamizwa. Na hivyo hatupaswi kubebana na ya 2025 kuingia 2026. Tunafaa kufanya upya tumaini letu na hata imani yetu, tukamwangalia Mungu, tukamtumikia Mungu upya, tukaomba tena, tukasoma neno la Mungu na tukakuwa makini kulitii neno la Mungu. Maana Biblia inatuambia kwamba iwapo tunataka na kutii, tutakula mema ya nchi. Mema ya nchi 2026 yako katika utiifu wetu wa neno la Mungu, na utiifu wetu kwa neno la Mungu ni kuruhusu kufanya upya imani yetu na tumaini letu, na tutaona mambo mapya. Anasema atatengeza mito hata jangwani. Mahala tuliona 2025 haiwezekani, 2026 tukifanya imani yetu upya na tumaini letu.
Kwa Mungu. Jangwani kutatoka maji, kutakuwa na mito jangwani, kutakuwa na barabara jangwani. Mahala palishindikana 2025, 2026 Mungu atatengeza barabara. Mungu atakushika kwa mkono na kukuongoza, maana umefanya imani yako upya, umefanya tumaini lako upya kwa Mungu, na umejituma katika maombi, umejituma katika neno la Mungu, na zaidi katika utiifu wa neno la Mungu. Baba, ni asante kwa kunena nasi siku ya leo, siku ya mwisho wa mwaka 2025. Tunapoingia mwaka 2026, ni masaa yamesalia. Baba, tumechagua kwamba hatutasahau uaminifu wako Baba. Tumechagua kwamba hatutasonga mbele na ya nyuma, tutayasahau ya nyuma. Na juu zaidi, Mungu wetu, tumechagua ya kwamba tutafanya upya imani yetu na tumaini letu kwako Baba. Tutakutazamia wewe, tutakuangalia wewe kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu. Ni neno la mwisho kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule mwaka 2025. Ndio maana kumekuwa na utofauti siku ya leo, limekujia saa 12, na hivyo neno lingine litakujieni hapo kesho alfajiri, neno la mwaka mpya hapo kesho alfajiri saa 2 asubuhi, saa 2 asubuhi kunradhi, si alfajiri. Kwa hivyo hapo kesho saa 2 asubuhi tarehe 1, usikose kufuatilia haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Ulipokea neno la Mungu. Nimekuwa baraka kwako mwaka 2025. Unaweza ukatoa sadaka zako ukasema, Mchungaji Benson, mwaka 2025 umekuwa wa baraka kwangu. Hizi ndizo sadaka zangu, hili ndilo fungu langu la kumi, hii ndio shukrani yangu kwa Mungu kwa haya madhabahu ya Kambi ya Wateule na wewe Mchungaji Benson. Na hivyo unatoa sadaka zako, unatoa zawadi zako kupitia M-Pesa line 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648. Mtolee Mungu, na unaponibariki Mungu akuzidishie, Mungu akuinue. Tutembee kwa pamoja tunapoingia 2026, tutazidi na kubarikiwa kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Endelea pia kushirikiana nami, tuhubiri kwa pamoja kupitia sadaka zako, kupitia fungu lako la kumi, kupitia kile Mungu amekunenea, na ili ukatoe kwa haya madhabahu, na hakika Mungu atakubariki. Ukiwa nchi ya Kenya unatumia PayPal bnsnmwanza@gmail.com. PayPal address ni bnsnmwanza@gmail.com, ikiwa imeshikana yote. Na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Ukiwa nje ya Kenya, M-Pesa unaweza ukatuma pia kupitia Remit, na hivyo ni +254 792 593648. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Happy, happy New Year 2026. Tunahesabu masaa tuingie 2026, na hivyo hilo neno limekuwa la kukuhimiza, la kukujenga. Bye bye hadi hapo kesho, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.